Kitu ambacho kilichonifanya niweze kuanzisha hii redio ambayo ningeweza nikaanzisha sehemu yoyote, nataka kuwaelimisha Wanasimiyu kuhusu umuhimu wa elimu na hasa elimu kwa ajili ya watoto wa kike, kwa sababu mambo ambayo nimekuwa nikiyafahamu yalikuwa yananipa hofu na yananipa huzuni, kwa sababu watoto wa kike wameonekana kama wao wanahitaji tu kufika mahali wakaolewa wasiweze kuendelea sehemu nyingine. Lakini tumeona kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana katika nchi yetu, na mfano dhahiri tumeona kwa rais yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mtu ambaye ni mwanamke lakini anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo nia yangu ilikuwa kuhakikisha, yaani nataka kwamba kituo hiki kiwaelimishe, kielimishe watoto wa kike, kielimishe wazazi wao, kielimishe pia hata maafisa elimu waweze kujua wapi ambapo wanatakiwa kufuatilia. Jambo la pili ambalo nilikuwa naliona ni swala la dini. Hapa kunajulikana kuna masuala ya uchawi na nini, lakini inawezekana kwamba kuna upungufu wa masuala ya dini. Kwa hiyo viongozi wa dini tunawaalika waweze kutumia kituo hiki kuweza kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa dini. Na sasa hivi tunaona kwamba mambo ambayo mengi yanayofanyika duniani, nchini, yanaelekea kuonekana kwamba labda huu ni mwisho wa dunia, kwa sababu vitu vinavyofanyika sio vizuri. Kwa hiyo wakuu wa dini wanao nafasi kubwa sana kuweza kuelimisha waumini wao, kuelimisha na ambao wengine ambao hawajui dini waweze kuingia katika dini ili kusudi tuweze kutengeneza taifa ambalo linamuogopa Mungu. Tunachotaka kwamba watu wote waweze kwenda mbinguni, na kwenda mbinguni ni kufahamu masuala ya dini.